Wote tunafahamu namna ambavyo Rayvanny, Vanny Boy, Mbeya Boy wanasema alivyotuwakilisha vizuri kipande cha ALBANIA mara baada ya kufanya show ambayo ilihudhuriwa na watu zaidi ya 30,000. So hiki ni kitu kikubwa sana kwenye muziki wetu na kibongobongo, watu wengi sana walipongeza, lakini unajua unapopongezwa kunatokea pia watu wa kudisi, so kila mmoja atapenda kile ambacho umekifanya. Rayvanny mara baada ya kupost show hiyo, watu tofauti tofauti walishare show hiyo na kumpongeza, lakini nilipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ambaye aliandika, ila wa TZ tunapenda kujidanganya, sio show ya Rayvanny hii, show ya msanii maarufu huko ALBANIA anaitwa Noise. Rayvanny alialikwa tu kuperform. Lakini Mange hakuishia hapo, akaandika, yani kweli Rayvanny akajaze hivi ALBANIA? Vitu vingine mnajua tunahitaji akili tu. Ha? Rayvanny is a good artist na ana stage presence bomba sana, ila why tunataka kujidangana kwamba kuna msanii wa Tanzania ana uwezo wa kujaza hivi huko Europe? Bado hatujafika huko, sisi bado tuko stage ya kugombea YouTube viewers. Inaonekana hii ni kauli ambayo haikumpendeza Rayvanny kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukipita kwenye Insta story yake muda huu utakuta ameshare, na hili linaweza kawa ni jibu kutokana na hiki ambacho kimeandikwa na Mange Kimambi na wale wengine wote ambao walienda negative kuhusiana na mchongo huo. Rayvanny ameandika, kuna muda acheni kuona Watanzania, yani East Africans, tumeumbiwa kuimbia viti tu au kuimba sebleni ba kama mlivyozoea kutucheka, ili ndio mfurahi na ndio huwa mna publish sana mno, msikariri, hata mnawasifia kila siku, wanakuaga na watu wengi tu siku ya hizo show wanazofanya, ndio huwa wanafanya zao wenyewe, ila nyingi sana wanaalikwa na mnazipost na kusifia kila siku, mnauliza bongo mnafeli wapi? Sikatai kuandaa show ni sawa, but wasanii show zetu ni lazima tualikwe, yaani watu watuite sisi tukaimbe. Akatolea mfano kama Fiesta, Wasafi Festival, Mziki Mnene, Sauti za Busara, Yanga Day, Simba Day, show za vyama vya siasa au event yoyote ile lazima uitwe. Sasa shida ipo wapi? Sema sio kila show utaenda tu, ukihitajika utaitwa. Chuki hazijengi, let's push mziki wetu, alafu akaweka hashtag Global Way. So Rayvanny ameamua kujibu kwa pamoja zile negativity ambazo zilitokea mara baada ya yeye kuonyesha show yake ya huko ALBANIA ambapo ilihudhuriwa na watu wengi. Anakubali alialikwa, lakini ndio hivyo, amesimama mbele ya umati wa watu wengi kufanya performance yake. Maoni yako ni yapi kwenye hii reaction ya Rayvanny mara baada ya watu kuongea sana kuhusiana na yeye kualikwa kwenye show ambayo alienda kuifanya, lakini haikuwa show yake, kwa hiyo asijisifie na vitu vingine kama hivyo? Ni yapi kwa upande wako? Tuandikie hapo sasa hivi kwenye uwanja wa comment, na endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari.